Amani, huku unakoenda sio kuzuri.
Siku hizi Amani anapenda kukaa peke yake, haongei na watu na hufanya kazi zisizo na mpangilio.
Nilijua tu utaanza kunifuata ukiniandama.
Kwa maelezo yenu, haya mabadiliko ya tabia yanafanana na ugonjwa wa akili.
Jamani, kautoa wapi? Labda wamemroga mwanangu.
Hodi mpaka ndani.
Wote tuko nje, uko ndani watakani? Chakula chenyewe ndo kwanza twaandaa.
He, leo hata sijakaribishwa naanza kushushuliwa. Shikamoo mama.
Marahaba, za kupotea na kutukimbia.
He jamani, ni muda mrefu kweli sijafika. Amani rafiki, unaendeleaje?
Hali yangu ni nzuri kwa sasa, ninaendelea na matibabu ya usaili wa motisha pamoja na dawa za kunywa.
He, mbona nakumbuka alisema ungeanza na matibabu ya methadone.
Kweli mwanangu, umepitwa na mengi. Vipimo vilionyesha hakuna haja ya kuanza kutumia methadone.
Ili mtu aanze kutumia methadone inabidi awe na historia ya kutumia madawa kama heroin na madawa mengine jamii ya hayo. Mimi sikuwahi kabisa.
Sasa huu usaili wa motisha mbona kama siasa hivi? Inakuwaje hii tiba?
Mama, hebu nisaidie hapo.
Eti, hebu niache kupika kabisa nitoe somo. Kuna kitu kinaitwa mahojiano ya motisha, kwa kimombo motivation interview. Mpo?
Tupo. Endelea.
Dr. Mshindi alikazia sana kuhusu mahojiano ya motisha na tatizo la unywaji. Unajua alichosema?
Ehe, alisemaje?
Baadhi ya faida za kutumia usaili wa motisha kutibu magonjwa ya akili ni pamoja na kufundisha wagonjwa kuibua maisha yajayo. Hutumika kutatua hisia zenye utata na kufanya mabadiliko chanya katika maisha yao. Huwasaidia wagonjwa kutambua kuwa wana uwezo wa kubadilisha maisha yao wenyewe kwa kuwasaidia walengwa kubadilisha mitazamo yao ili wafanye maamuzi bora ya maisha.
Unamaanisha mtu anaweza kufanya mambo makubwa hata kama aliwahi zidiwa na pombe au madawa?
Ndiyo Tuma, njia hii ina lengo la kutambua na kutumia uwezo wa ndani wa mgonjwa ili kumwezesha yeye mwenyewe kuwa chanzo cha mabadiliko ya kitabia.
Jamani, kuja kwangu leo kumenisaidia sana. Hii motisha sinaweza kutumika hata kwa mambo mengine?
Kwa kawaida husaidia kutibu uraibu, matibabu ya afya ya akili, lakini pia hata magonjwa mengine.
Kama ni hivyo, kifuatacho ni mahojiano ya motisha ya Amani kuoa. Nataka mkwe sasa.
E, mko tena? Mi sipo.
Ah.